Maelekezo hayo yametolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Bwana Abdalla Shaibu wakati akikagua miradi mbalimbali katika wilaya ya Longido mkoani Arusha.
Tunaomba uwepo wa wataalamu pamoja na wakuu wa idara ya kisekta kwenye miradi yao husika. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba uwepo wa vifaa vya kitaalamu vya kupimia ubora wa miradi kwa miradi itakayohitaji kupima ubora. Nimalizie kwa kuomba upendo na mshikamano wako wewe viongozi wa chama na serikali na wananchi wapendwa, ili kufanikisha jukumu hili kwa ufanisi. Odi Longido.
Akipokea mwenge huo wa uhuru kutoka mkoani Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella amesema katika mkoa huo miradi 62 yenye thamani ya bilioni 47.3 inatarajiwa kukaguliwa.
Katika miradi hiyo, miradi 16 itawekwa mawe ya msingi ikiwa na thamani ya bilioni 26.9. Miradi 14 itazinduliwa ikiwa na thamani ya bilioni 11.2. Miradi 8 itafunguliwa ikiwa na thamani ya milioni 694.9. Miradi 24 itatembelewa na kukaguliwa ikiwa na thamani ya bilioni 8.5.
Wananchi wa baadhi ya maeneo ya wilaya ya Longido mkoani Arusha wameomba nguvu zaidi kuelekezwa katika miradi ya uhifadhi wa mazingira kwani ina tija kubwa.
Mradi wetu umetusaidia kwa sababu tumevuna kiasi kidogo cha asali na imeweza kutusaidia kwa sababu wanakikundi sasa hivi pia tulijiwekea kikoba cha kukopa na kuweka, na kila mwanakikundi sasa hivi ana uwezo wa kukopa na ikamsaidia. Pamoja na kuwa tuna miaka 3 hali ya ukame ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa sasa hivi Mungu anasaidia na tunaamini ya kwamba tutakapoenda kuvuna wakati huu tutavuna asali nyingi zaidi kuliko mwanzo.
Leo hii ukiangalia hali ya ukame uliotukumba kwa muda mrefu, tumeenda kupata kipato cha kuvuna asali kidogo, ambayo asali hii tumeuza na tuna kiasi kidogo cha fedha kilichoko benki. Lakini pia upande wa pili kule, maanake uhifadhi wa mazingira, mazingira yameenda kuboreka, maanake kwamba kipindi cha kiangazi tunatarajia mifugo wetu watakuwa na majani ya kutosha. Kwa hiyo pia ni njia mojawapo ambayo inayoondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji kama endapo ingetokea.